Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo tunapoendelea kuumega mkate pamoja. Leo Jumatano, wiki ya 5 ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na injili yetu ya leo ni kadiri ya mwinjili Yohane sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Leo wapendwa katika Kristo, tutafakari jambo hili: maandalizi ya mtaguso wa Yerusalemu, kutahiriwa kama moja ya kigezo cha kuwa Mkristo na mshiriki kikanisa. Wapendwa wana wa Mungu, leo kama nilivyokwisha kusema, tafakari au tunatafakari kwa undani changamoto za kanisa la mwanzo, hasa swala hili zima la kupokelewa na kushiriki huduma za kikanisa kwa wale ambao hawakuwa Wayahudi. Tunaona kanisa linapanuka na kuenea kila kona, na kwa maana hiyo hiyo linakumbwa na kasumba ya ubaguzi uliolenga mila na desturi za Kiyahudi. Tendo la kutahiriwa kwa Wayahudi lilikuwa na maana tofauti tofauti kadiri ya walivyokuwa wanaishi na hasa maagano yao na Mungu. Kwa mara ya kwanza katika historia yao, tendo hili lilibeba maana ya usafi, na kwa yule aliyetaka kuoa ilichukua maana ya bwana harusi wa damu. Ndipo maandiko yanatuambia Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya uzunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri. Na habari hii tunaipata kutoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari ule wa 25 hadi ule wa 26. Kutahiriwa kulimaanisha pia agano kati yao na Mungu, hasa kwa tendo la Mungu kuwatoa utumwani Misri, na hapa wanatahiriwa kwa mara ya pili. Wakati huo maandiko yanatuambia Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Ahararothi. Na sababu ya Yoshua kutahiri ilikuwa hii, yaani watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani, maana ya wao kutoka Misri. Yoshua sura ile ya 5 mstari ule wa 2 hadi wa 4. Kutahiriwa pia kulimaanisha kushika Torati kikamilifu, na maandiko yanatuambia basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kuto kutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Warumi ile sura ya 2 mstari wa 26. Pamoja na sababu nyingine zote tulizokwisha kuziona, hii ya mwisho ndiyo iliyotumika kama kigezo cha asiye Myahudi kupokelewa katika jumuiya hii ya Wakristo wa kwanza, ambayo kwa kiasi kikubwa walikuwa Wayahudi. Na maandiko yanatuambia hivi: lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kushika torati ya Musa. Matendo ya Mitume ile sura 15 mstari ule wa 5. Watu wa mataifa, yaani wale ambao hawakuwa Wayahudi, iliwapasa kufanya tendo hili la kutahiriwa. Hivyo kanisa linafanya utaratibu wa kutatua tatizo hili ili upendo na amani hudumu katika kundi. Na maandiko yanatuambia mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiria neno hilo. Matendo ya Mitume ile sura 15 mstari ule wa 6. Mambo haya ya nje, ndugu zangu, hayapasi kuwa sababu ya kutokuishi upendo wa Kristo katika kanisa. Na maandiko yanatuambia hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Waraka ule Mtume Paulo kwa Kolosai sura ile ya 3 mstari ule 11. Injili yetu ya leo, yaani mwinjili Yohana ile sura 15 mstari wa kwanza hadi wa 8, inasema ukweli huu wa Kristo. Uzima wetu na uhai wetu kiroho ni katika Kristo Yesu aliye mzabibu nasi matawi yake. Kuishi katika ukweli huu ni kuzaa matunda, yaani kuwa watu wa upendo, haki, amani kama Kristo mwenyewe. Na maandiko yanatuambia kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Injili ya Yohana ile sura 15 mstari wa 2. Ndugu yangu, njia salama na amani ya kweli kama wafuasi wa Kristo ni kukaa ndani yake na kuishi kadiri ya matakwa yake. Maandiko yanatuambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Injili ya Yohana ile sura 15 mstari wa 4. Je, hupendi kustawi ndani ya Kristo? Bila Yesu Kristo katika maisha yetu au maisha yako, huku ukijiita Mkristo, hutoweza kufanya lolote liwe dogo au kubwa. Maana pasipo mimi, maandiko yanatuambia, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Injili ya Yohana ile sura ya 15 mstari ule wa 5b. Ndugu yangu, ni katika Kristo na ndani ya Kristo twaweza yote katika maisha yetu kama wafuasi wake, na hasa pale tunapoishi vyema na kwa uaminifu ahadi zetu za ubatizo. Hapo maandiko yanatuambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Injili ya Yohana ile sura ya 6 mstari wa 7. Wewe na mimi hatujachelewa. Yesu anatuambia hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mwinjili Yohane ile sura ya 16 mstari wa 24. Je, kinyume chake ni nini? Ndugu yangu, kinyume chake ni kunyauka kiroho na kimwili. Na mwisho wa kadhia hii ni kutokufaa kwa chochote. Rudia. Kinyume chake ni kunyauka kiroho na kimwili. Na mwisho wa kadhia hii ni kutokufaa kwa chochote. Maandiko yanatuambia mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mwinjili Yohana ile sura 15 mstari wa 6. Hakika kama mimi ni Mkristo, bila Kristo katika maisha yangu, huko mbele safari ni giza tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Injili ya Yohana ile sura 6 mstari wa 7. Tuombe. E Yesu, nidumishe katika upendo wako wa kweli, nijalie hofu yako, niyatende yote kadiri ya matakwa yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, ulisikia habari hii, basi share, like, subscribe na comment, lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Asante.